Unakataa hela eti oh, mimi sizitaki. Mwanaume amekuachia hela unakataa. Yaani leo naenda kutumia kwa sababu nimepata, yani ilelo mayu umoyo gone gwabelelaga, ilelo mayu umoyo gone gwatogwano. Yaani hapa ndo wataenda kunijua kwamba mimi ni nani. Hela nimezibeba na naenda, yani ni mwendo wa kunywa bia, kunywa bia mpaka na galagala. Ngoja nihakiki kabisa hela zangu ili nione kabisa kwamba hizi hela naenda kuzifanyia kazi ya hii. Na kama hazipo hii nini? Mbona kama ni utani huu sasa? Hii. Ila nyinyi jamani, huyu dada kwa kumbe ameniibia hela mimi hivi hivi. Ah, sasa ameniibaje na mimi? Inawezekana ananizidi akili jamani mimi. Kwa hiyo ameniibia kabisa, ameamua. Basi sawa, haina shida. Haina shida. Nikija kumkamata atakuja kuniambia jamani, mimi nilikuwa najiimbia nyimbo ila alamayo umoyo gone kwa belela iya. Sawa nahene haina shida. Sawa nahene haina shida. Ngoja. Ila basi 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 basi.
Nini umefanya Mr. Ola?
Najua kweli wakuu, nimekosea kweli.
Bila shaka unajua utaratibu wetu. Pindi mtu anapokosea lazima adhibiwe.
Ndio wakuu. Nacho
Daraja la maisha, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshapita.
Maisha. Walotangulia wameshafika, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshapita. Ama nahisi kwangu limekatika, nahisi kwangu limekatika. Niuwe mtu nitowe kafala, ama niibe mimi nichomwe moto, ni changamoto. Niuwe mtu nitowe kafala, niibe mimi nichomwe moto, ni changamoto.
Haki ya Mungu, Mungu fundi jamani. Sasa hivi nina pesa yangu, yaani mambo si ndio haya. Nilikuwa najichelewesha. Ningeanza zamani jamani, si hata ya mambo ya chuo chuo si nini. Chelewa kutajirika tu hapa. Bosi mtarajiwa. Hapa ina muda sina na kapteni. Nataka nimwandalie bonge la zawadi. Faida yangu ya kwanza naiwekeza kwa mpenzi wangu. Maana najua alinisaidia niende zangu.
Karibu mganga. Karibu sana.
Kijana, nilijua tu kama utakwenda kuyashindwa masharti. Umekeuka masharti niliyokupa, na hiki ulichokifanya umeniuzi sana mpaka na mimi, kwa sababu kosa ulilolifanya mpaka kwangu limefika, na nilijua kama umewakosea wakuu. Sasa ukitaka kujua kama yote uliyoyafanya na yajua, wakuu uliwakosea wakakufinya kifinyo cha maana.
Ni kweli mganga, sikujua kama itatokea hii hali. Ni kweli nimekosea. Nachoomba unisaidie, nisaidie, naumia.
Usipende kuwa na kitu cha kuomba msaada kila mara. Nisingelifika kwa wakati rasmi, jiulize nini kingetokea. Na siku hiyo hiyo ya wakuu kukufinya, hujawaomba msamaha.
Ukawasababisha kuwa na jaziba mpaka na mimi wakanipa adhabu hizo. Nitakusaidia kijana. Kwa mganga Karukarange hakuna linaloharibika. Sasa kijana, nisikilize kwa umakini.
Ndio.
Ulichokifanya cha kukosea sharti, na waomba wakuu, ukikosea tena mara ya pili, mimi sitakusaidia tena. Nitawaomba wakuu wakufinye kifinyo cha zaidi ya hapo walivyokufinya awamu kama hii. Na wengine ambao wanakuja na waaga mimi, ambao wanakwenda kukosea masharti kama wewe, wafinywe vifinyo kama ilivyo desturi yetu. Umenielewa? Mimi nimekusaidia. Ukihitaji kifinyo kingine zaidi ya hiki ulichokichukua hapa kwa wakuu, watakuja wakufinye tena. Mimi nimemaliza, naondoka hivyo.
Daraja la Maisha, Daraja la Maisha. Walotangulia wameshafika, walotangulia wameshafika.